Simba wameenjoy kucheza wanavyotaka. LIBASSE kaingia kwenye sanduku anavyotaka yeye. Anicet kaingia kwenye sanduku anavyotaka yeye. Kwa hiyo usiwaone ni imara wa Singida. Na pengine iwe ni wake up call. Singida kikosi chao kwa watu wanataka kutapeli. Salama.
Natumai buheri wa afya kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumetoka kutazama game, performance ya timu zote mbili umezionaje?
Singida kwa Simba ni kabati la vipodozi bila kioo kwenye huu mchezo, kwa sababu ukiondoa ile horizontal stretching ambayo Simba wamekuwa mtaji wao mkubwa, nguvu ya watu wao wa pembeni, lakini moja ya kitu ambacho Singida walikisahau kabisa na kugeuka kwamba kabati la vipodozi ambazo halina kioo, mtu hawezi kujitazama kujihakiki yuko salama, ni namna ambavyo walishindwa kabisa kufanya compact spacing, kuzificha nafasi kwa Simba. Unapocheza na mtu kama LIBASSE, unacheza na mtu kama Anicet, unacheza na mtu kama MPANZU, unapoacha nafasi tayari umefungua mlango, alafu pupu uingie kitandani, hutolala. Ndio namna ambavyo Simba wameenjoy kucheza game. Ni namna tu ambavyo tunawaona Singida tutahesabu goli walilofungwa, lakini kwa namna kwenye the tactical moments of the game Simba walikuwa kwenye mkakati wao kwa wepesi sana. Sema kitu ambacho kilikuwa kinawapa ugumu ni kwamba umbo lao la mwisho tu kushambulia lilikuwa linakosa mshambuliaji halisi ambaye anaweza akarahisisha nafasi kwa hawa wanaotoka mbali, na yeye wakiwa wanamtaka wengi kupunguza idadi ya watu. Lakini kwa kweli walicheza katika ubora sana Simba kwa nguvu yao pembeni ya kiwanja, lakini ukiangalia namna ambavyo Singida walishindwa kabisa ku deny space, na unaposhindwa ku deny space ndio tayari unanasibishwa sasa na mtu ambaye unamnasibisha na mtu ambaye kama nilivyosema tayari kwamba ni kabati la vipodozi halina kioo. Kwa hicho ndio ambacho kimeonekana. Lakini moja eneo ambalo pia limewapa tabu pia Singida ni kucheza kama mpunga ulioanikwa kwenye turubai. Unacheza na hii timu kama Simba ambao silaha yao kubwa ni nafasi, alafu na nyinyi pia mnaziacha nafasi. Sasa unapoacha nafasi kwa timu ambayo ina wachezaji wanakimbia kwenye nafasi, tafsiri yake mmekubali kuingia kwenye matukio, na unaweza kuona matukio yote ni pasi chache kwao, pasi chache hatari, pasi chache kwao, pasi chache hatari. Na hata ukiona pia baada ya kadi nyekundu bado walishindwa kuexpose mapungufu ya Simba. Kwa nini? Ni kwa sababu bado wao walikuwa wanacheza mbali mbali kama mpunga kwenye turubai. Hicho ndio kitu ambacho nimeona kimewapa ugumu hawa Singida. Lakini kwa kweli performance ya Simba kinachowabeba ni pace. Wachezaji ambao wana pace pia kwa timu, lakini wachezaji ambao silaha yao kubwa ni nafasi. Sasa unapowapa nafasi, samaki umemrudisha kwenye maji. Ndio kitu ambacho nimeona ameenjoy kucheza MPANZU, kaenjoy kucheza LIBASSE, kaenjoy kucheza Anicet OURA, kwa sababu vile ambavyo Singida wanavyocheza walikuwa ni kama wana invite pressure ya Simba. Kinyume na hilo, kama wangebadilisha staili ya kucheza, angalau tungeweza kuona mchezaji wa timu moja inakuwa na nidhamu dhidi ya timu nyingine. Yaani Singida walikuja kubalance game kucheza dhidi ya Simba, ndio mnaweza kuona wameexpose mapungufu yao yote. Wana create fumbles, pasi zao nyingi zinapotea, Simba wana press kwa kubwa, na mbaya zaidi wao walikuwa hawana nidhamu kwenye eneo kubwa na dogo. Unajua modern football katika kucheza lazima utengeneze nidhamu. Unakaba eneo lote la kiwanja ama unakaba eneo dogo la kiwanja. Ndio wale utumpira wanasema tunakaba eneo dogo la mid block, angalau kuanzia katikati tunakuwa na nidhamu kubwa. Lakini hawa ni kama wamechagua tu ni vipeperushi vya matangazo, unakibandika chooni, unakibandika kokote, ukiweki maeneo maalum. Sasa Singida kucheza kama kipeperushi ndio imewagharimu, na nasema bahati tu kwamba Simba hakuwa na utulivu kwa clinical sana. Hii mechi tungeshuhudia mtu anakula goli 5 kama kulikuwa na utulivu wa Simba ya kupata shape nzuri ya mashambulizi. Kwa hivyo ndio eneo ambalo nimeona Simba wameenjoy kucheza hii game. Hawa walikuja kucheza kama vipeperushi vinavyobandikwa ovyo ovyo hawa Singida.
Sawa. Simba wamepata ushindi wa bao 2-1, ila timu yao, kwa wewe kama mchambuzi, unaona udhaifu uko wapi, na akikutana na timu ambayo ipo very strong watapigwa vibaya?
Siwezi kusema udhaifu kwa wapi. Hakuna timu inakosa udhaifu. Kwenye mchezo wa leo kuna shida Simba sehemu moja, kuwa na mlinda mlango ambaye hana ukomavu wa mawasiliano. Unajua football ni mchezo wa mawasiliano kwa sababu mnacheza watu wengi, uchezi peke yako. Ukiwa peke yako utatumia akili zako. Sasa niliona goli ambalo wamefungwa Simba ni la kukosa mawasiliano na ukomavu wa yule mlinda mlango wao Meshack Abel. Kwa nini? Kwa sababu eneo moja mpira ulikuwa unapigwa, mlinzi wake alikuwa yuko na mshambuliaji, lakini mpira pia mlinzi wake alikuwa anakwenda kukava ule mpira. Kwa bahati mbaya mpira ukampita mlinzi wake, na mbele kuna mshambuliaji, na nyuma mbele ya mshambuliaji kuna mlinzi wake. Mbaya zaidi yeye kaenda kwenye lile tukio ambayo kiuhalisia hata angeweza kutumia kupanga watu. Bwana nenda kana huyo. Kwa angalau chochote kilichotokea angekuwa yeye mtu wa mwisho. Bahati mbaya kaenda kwenye tukio bila mawasiliano. Sasa alivyokosa yeye mpira tayari akampeleka mlinzi wake na opposite direction. Sasa ile ni magoli ambayo yanatokana na mawasiliano, ndio mapungufu. Lakini moja kitu kingine ambacho nimekiona pia Simba ni nidhamu ya kucheza kwa utulivu. Unajua unapopata mechi kama hii ambayo unaipossess sana, iamue kwa nidhamu na ubunifu. Bahati mbaya wachezaji wetu wengi wanapenda kucheza mpira kwa ulalo, wapige pasi maeneo rahisi.
Nimemtazama bwana mdogo Morris Abraham, mchezaji mzuri, lakini anapiga pasi nyepesi. Hawezi kuidrive timu aipeleke maeneo magumu iende kwa wepesi ikalazimisha matukio. Yeye akipokea mpira akiangalia huku ni huko huko kama tochi kwenye andaki. Sasa huwezi kucheza kama tochi kwenye andaki. Mchezaji mbunifu lazima kuwa na ubunifu. Na ndio kitu ambacho kilikuwa kinawafanya pia Singida wasiingize kwenye pressure kubwa. Singida walishakubali, walikuwa wanashindwa ku deny space. Kwa moja kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kwa Simba ni kuwa na watu ambao wanalazimisha kufanya deep side movement, piga deep penetration passes, piteni ndani, mwalazimisha makosa mengi. Kwanza walikuwa wanacheza na physicality kubwa, lakini pia wameacha nafasi kubwa. Lazimisheni kupita ndani, mna watu ambao wanaweza kucheza kwa ukaribu. Lakini sasa bahati mbaya mtu kama Morris Abraham kila mpira akipata pembeni, kila sawa, mna watu wanapita pembeni, lazimisheni kupita ndani kwa sababu directions ndio inafanya kwenye football makosa yatokee. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimekiona. Lakini mtindo wa kucheza pia wa Simba unafanya kukosa ubunifu eneo la ushambuliaji, eneo la katikati. Kwa nini? Wanakosa wale wa kwanza na mshambuliaji halisi. Kwa mfumo wao mashambulizi ulikuwa unategemea uende kwa position attack, watu wafuatane. Sasa kumwelekezea mtu kwa hiyo accuracy, kwa sababu hakuna mtu sahihi mbele, ndio ikawa inakuwa shida. Kwa hivyo moja kitu ambacho kiniuliza kama mapungufu ni mtindo wa kushambulia. Wanashambulia mtindo mmoja na position attack, na hasa kutumia width attack pembeni zaidi, kwa maana nguvu ya LIBASSE na Anset, na kama unafahamu wale ndio kama ma DJ wa shughuli kwa Simba, Anset na ni ma DJ wa shughuli. Lakini ukiangalia ubora mwingine kwa LIBASSE, unajua LIBASSE ni kukutetea anayefuata punje za mahindi, lazima alazimishe matukio. LIBASSE yule ni kukutetea anayefuata punde za mahindi, analazimisha matukio, very industrious, lakini pia anaweza kwenda kwa flexibility na agility yake kubwa. Unajua mchezaji yule ana agility sana, ndio kitu ambacho kinamsaidia, anasumbua walinzi, lakini kinachombeba pia ni kasi yake na nguvu. Sasa hiyo ndio uchezaji wake ni kama kukutetea anayewafuata mahindi, na ndio maana ni ngumu sana yule kumdeny kwenye space, kwa sababu yeye ukimdeny kwenye space ana improvisation, anakaa na mipira, anakwenda kwenye nafasi, lakini unapompa nafasi anatumia pesi yake kukuonyesha ana kasi kwenye nafasi. Ndio maana ukimtazama anamnasibisha na kukutetea ambaye anafuata punje za mahindi. Kukutetea unajua akiwa na mayai ndani anazifuata haraka sana punje za mahindi. Kwa hiyo yule uchezaji wake ni kama kukutetea kwenye punje za mahindi. Yule umwezi yule, mechi yoyote ambaye hataonekana yule, timu haitaonekana, lakini yeye purukushani zake utaziona, kwa sababu anabebwa na nguvu, anabebwa na ubunifu, ndivyo alivyo by nature. Ni mara chache kumkuta kwenye game utamuona, basi tafsiri yake ni kwamba siku hiyo inaweza ikawa tu kwa ana shida physicality mpaka mental, lakini akiwa ana changamoto physicality anaweza kukupa mental, akiwa na changamoto mental atakupa physicality. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni kukutetea kwenye punje za mahindi yule LIBASSE Gueye.
Unadhani kadi nyekundu zilizopatikana ndani ya Simba Sports Club zimesababishwa na nidhamu tu ya wachezaji au kuna jambo lingine?
Yako mambo mengi. Kocha Steve Barker hajawaandaa wachezaji wake kucheza mbele ya teknolojia, kwa sababu huu ni mchezo wa tatu wanaendelea kupata kadi nyekundu. Anayefundisha wachezaji ni coach. Kwa hiyo moja kitu ambacho nadhani na shida kwenye benchi la ufundi la Simba ni kuandaa wachezaji wao kucheza mbele ya teknolojia, kuwatuliza na mazingira, kwa sababu ikitokea kwa mara ya kwanza, mara ya pili, maana yake moja ya training zenu inakuwa hivyo. Unajua wanasema training must go with main party. Makocha wanajua training yote lazima iende na main party. Tunakwenda kucheza, tunachezaje? Kwa hiyo lazima muandae training kwa wachezaji, na sio Simba tu. Nategemea kuona timu nyingi zianze kutrain wachezaji wao kucheza chini ya mfumo, na huu mfumo baada ya ligi kuisha tutaandaa wachezaji professional sana Tanzania, kwa sababu wameshaanza kuzoea kucheza chini ya mfumo. Kwa hiyo wanakuwa wanajua tunaonwa zaidi ya macho ya mwanadamu. Mfano kama ile kadi nyekundu, kila mtu akajua shughuli imekwisha, lakini kwenda kwenye review ikajulikana mtu baada ya kureview kuna shida. Sasa moja ya kitu ambacho nakiona Simba ni kama wachezaji wa Simba hawakuandaliwa kucheza na mfumo na hawajajiandaa kucheza na mfumo, na hii ikiendelea hivi ni aibu, sababu dhahiri kwamba kumbe nyuma Simba walikuwa na makosa mengi, walikuwa wanabebwa. Kwa tafsiri hii sasa hatuwezi ku generalize hivyo, lakini mimi nadhani ligi haijaisha, wakaandae wachezaji kucheza mfumo, wasiwafundishe mashabiki kuchukia mfumo. Maana yake tuna mashabiki wapuzi sana nchi hii ambao kiuhalisia hawapendi ukweli. Simba hawajaandaliwa kucheza na mfumo wa wachezaji wake, na coach hajafanya training ya kutosha. Huo ni udhaifu wa kocha Steve Barker, hiki kinachoendelea, kwa sababu lazima waandae wachezaji. Sina maana hakuna makosa yatakafanyika, lakini kwa aina ya makosa yanayofanyika wala kutakiwa kule. Kwa mfano ile eneo ambalo ukabaji ulienda kutumika, pressure haikutakiwa kuwa vile kwenye ile eneo. Yule alikuwa anakwenda mbele, kuna walinzi, aliyekuwepo kuna walinzi, lakini pia kasi aliyokuwa nayo na kwenda kumfikia mtu, unaona kabisa mpira ubuti kaenda kukuta mguu wa mtu. Sasa ukiangalia mtindo wa kucheza mbaya, lakini pia ni tackling from back, mtu anafanya tackling kutoka nyuma. Sasa ile tayari ni serious for play. Umefanya kosa ambalo kwa serious unaona kabisa tackling from the behind, unamchezea mtu rafu, unatokea nyuma, unamzuia kwa kutokea nyuma. Sasa kwa nini unalazimikaje kufanya vile? Lakini kulikuwa na ulazima kwenye eneo lile, hakuwa mtu wa mwisho.
Sasa ukiangalia ni maana yake ni training ile psychological, na wakati mwingine tunasema kuwa na wachezaji wakomavu. Kina Mligo ndio maeneo unagundua ile professionalism na ukomavu. Sio eneo alitakuwa kucheza vile pale lile eneo. Sehemu haina madhara, sio mtu wa mwisho kwamba bora sababu penalty mimi Luis Suarez. Unafanya vile maana yake ile nani utoto na ukomavu wa mechi. Sasa hizi ni mechi za ligi. Ligi sasa hivi inachezwa back to back. Unajua back to back games. Washukuru haya madhara yote hajaonekana na madhara kwa sababu timu inashinda. Lakini tunajiuliza huko mbele mkienda hivi mtakuwaje? Unaenda hivi unaenda hivi itakuwaje? Unakutana mechi ngumu itakuwaje? Na haya makosa sio mazuri kwa sababu lazima uangalie ubora wa Simba, ukumbuke na Yanga wanavyocheza huko. Sasa ukianza kwenda kwa staili hii unaweza kujipa wakati mgumu. Kwa hivyo mimi nadhani ni coach Steve Barker kuwajengea uwezo wa wachezaji wake na namna ya kucheza kwenye uwepo wa teknolojia kiwanjani na hiki kinacho. Lakini kinyume na hilo watajipa wakati mgumu. Kwa sababu ukiangalia mazingira wanavyocheza Simba kwa hii nidhamu yao mbovu, yani mtu kumpa beseni na maji akadiki.
Unadhani Singida walikuwa imara sehemu gani mbele ya Simba Sports Club?
Hawakuwa imara, ndio maana wamefungwa. Hawakuwa imara, hamna timu imara inafungwa.
Hakuna timu imara ambayo inafungwa, ila kuna sehemu performance yao ilionekana at least wamefanya kitu.
Hamna kitu, timu isiposhinda haina kitu. Hata ifanyeje utasimulia tu matukio, sio matokeo, kwa sababu matokeo ndio yanabeba kila kitu kwenye football. Hawakuwa imara, hawakuwa imara Singida. Singida bado wanacheza kama wanadai. Shida ya Singida ni timu ambayo mdomoni na profile za wachezaji kubwa, lakini performance inasikitisha. Singida wanacheza kwa uvivu mno, wavivu mno. Wachezaji wake hawakimbii kilomita nyingi, wachezaji wake wanadhurura kiwanjani, wanaonekana tu kwenye matukio ya kufunga, lakini hawaonekani kuitengeneza timu kuwa imara. Timu imara haimpi nafasi mpinzani, lakini sio timu ambayo inaonekana kwenye moment chache tu. Singida wakicheza kama bendi, kila mtu kashika chombo chake. Unataka kumuona Soa anafanyaje? Hatuoni kama team, collective team. Sijaona mimi collective team ya Singida. Sijaona collective team ya Singida. Leo wamekuwa exposed sana. Ni bahati tu Simba waje wanapiga pasi zinafia katikati, za create fumbles nyingi. Sasa hiki ninachokisema ukifuatilia ni kweli, timu tutakachoona collective, unaweza ukacheza timu, sio lazima upose sana. Discipline yako kutengeneza mashambulizi. Namna ambavyo unaifanya timu kwa compact. Leo tumetazama mechi ya Hull City dhidi ya Manchester United. Pasi zote wamepiga Manchester United, lakini discipline inaonyesha. Lakini hao wakicheza hujui walikuwa wanataka kushinda mechi, hujui walikuja sijui kufanyaje, kwa hawachezi kwa nidhamu. Na hii kuanzia coaches kuja wachezaji hawajibiki, sio wanakopwa wale. Mimi na wasiwasi sijui kama wanakopwa, kwa sababu ule mchezaji ni mchezaji ambaye anakopwa, alipwi, hawajitumi, hawapambani. Hata vimechi vya chini, ili mechi za chini zinafungwa na timu zote. Tunataka tuwaone kwenye big games kama hizi, watuonyeshe ushindani. Wacheze na Yanga tuone wanafanyaje, wacheze na Simba tuone wanafanyaje. Lakini wanacheza vile, kila mtu ukiona anajua sawa atafungwa saa ngapi. Kipindi cha kwanza dakika 8 zote uwanja umeinama. Msewe chuo kikuu Dar es Salaam. Tabu tupu ilikuwa.
Unadhani baadhi ya timu kwa mfano Singida kutokuwa na morali uwanjani au kutokuwa na ushindani mkubwa kuna haribu vipi ligi yetu?
Sio kuharibu ligi, sababu ligi inategemea timu, inatengenezwa na wenye timu. Kama mnatengeneza timu dhaifu, hamharibu ligi, mnaituletea timu dhaifu kwenye ligi. Kwa wakati mwingine tuseme tu kwa maana kwamba timu zitengeneze zifuatiwe kwa ubora. Na anaweza kufuatilia bora kwenye timu ni wenye timu yao. Mnamwambia nini coach? Mnataka timu ya namna gani inachezaje? Kwa sababu kusajili wachezaji sio kuwa na timu. Timu inatengenezwa kwa performance, sio kwa kusajili watu. Kuna wachezaji wanasajiliwa hapa kama biashara, lakini performance wise ikoje kwenye timu? Ndio maana nikasema Singida ukiona hawakuoneshi kama hii ni timu ya watu ambao wapo wanapambana, timu ambayo